Okay. Basi tunakwenda na kitu anaita Monster 2. Hii ni Monster 2. Wewe baba ni hatari. Ha. Lakini kabla ya yote, hebu kwanza tupate tangazo la wadau wetu kutoka Wakali Kwanza Production sambamba na Umoja Movie Tanzania. Tunazidi kumiliki moto. Naam, ni Wakali Kwanza Production ndani ya Tanzania, wauzaji wa kompyuta zote za kijanja ndani na nje ya TZ. Kwa bei poa sana unaweza kujipatia kompyuta hard disk kwa bei poa. Pia unapata flash original pamoja na memory card. Hizi zinapatikana zikiwa Ujijo, lakini pia unapata flat TV zote size zote kwa bei poa sana. Sabufa za kijanja nazo zinapatikana, chaja za simu kwa bei jumla rejareja nazo zinapatikana. Unakosaje? Kwa mfano, mambo ni moto. Wakali Kwanza Kompyuta, habari wa Tanzania. Bila mashaka yote, namba zetu za simu nizo hapo, unaweza kutupigia na mambo yakawa sawa kabisa. Twende sawa katika mzigo huu hapo wanaita The Monster sehemu ya pili. Unaikosaje? Kwa mfano, leo kuna binti timu hii walikuwa wamekwenda katika msitu kama tulivyokuwa tumeona mwanzoni kwenye sehemu ya kwanza. Hii ni timu nyingine na vigeta hawa ambao walikwenda kwenye msitu. Sasa walikuta mayai ya nyoka, wao wakajua tu ni vinyumba vimejengwa viko huku makubwa kweli kweli. Anasema mimi ni mwindaji. Ni sawa, lakini unajua ushapiga mayai, ukivunja mayai ni mama wa nyoka atakuja hapa. Ha? Si unajua tena, naambia ni karma. We, yani mayai kwa sababu ya kelele na joto, ulikuwa muda wake wa kuangulia ulikuwa umeshafikia. Jamaa aliamua kutembeza risasi za kutosha, piga chuma mingi hapo, ashamzingua nyoka mkubwa. Bwana, watatoka kwenye msitu, nyoka ni wengi, mayai zaidi ya 40. Halo, wewe unafanya nini? Dayong, unafanya kitu gani? Kuweni makini. Sasa ni kutembea na gap. Mambo yashakuwa balaa. Sasa, Cameraman, vipi uko sawa?
你们怎么样？还可以走吧？
Haina noma. Takubeba. Waondoke maeneo haya. Kwani kila kitu hakiko sawa. Fanyeni haraka. Tuondoke kwenye ile eneo.
干嘛不跑？
Jamani, tunakimbia tunaenda wapi? Ha, ghafla wakati wanawaza na kuwazua, bonge la sneki wameagusa mayai yake, nao lazima waguswe. Wazee, tumeisha hapa.
我看你是放屁！
Huyu ni nyoka mkubwa jamani, bonge la nyoka, paka lina mapembe. Tumeua watoto wake leo, anataka kulipiza kisasi. Leta bunduki. Akosa kushambulia. Yaani hapo ndo anaharibu. Dayong. Halo, alishazungukwa tayari. Akanyongwa. Halo. Wajaribu kupiga risasi akakunjwa kunjwa, alafu akawekwa kati namna hii. Sasa anafanya kujimumunyia tu. Wengine wakabeba bunduki, binti anajaribu kushambulia. Aya. Alimtema baada ya kuona da mambo magumu, akapiga chuma nyingi. Dayong, kinakuwaje hapo? Ashe. Watu ni mtafutano, ni kukimbizana. Kila mmoja anatafuta chance yake. Na boli na ngai.
都没事吧？
Anasema kila mtu yuko salama. Kila mtu yuko hapa. Kuna mtu hapa. Mtu mmoja ashatafunwa. Binti akafanya kusikilizia. Kunani tena huku? Mambo yakoje huku? Mungu Baba.
周围，
Jamani, angalieni kila mahali. Wanasikia tu kama kuna kitu kinawajia. Hasa wanafanya kusikilizia kwa umakini.
当心二哥。
Kuwa makini Dayong. Kirambas tawaramba leo. Huyo. Jamani, tukimbie haraka. Tuondoke hapa. Mheshimiwa, tukimbie. Jamani, mezwa. Profesa huu. Mwokoeni sisi yangu. Profesa, fanya haraka.
Limezwa namna hiyo mzee. Kitu lingurumia tu tumboni. Jamani, tuondoke hapa. Isha kwa balaa. Isha kwa balaa. Xiaoxiang alikuwa ameshapitiwa, wajomba wanakacha. Wanatembea na gap. Yep.
前面就是码头，那里有快艇。
Wanatembea na gap. Mbele mbele yao. Binti anasema siwezi kutembea tena, hawezi kukimbia. Wanawahi kwenye chombo chao. Haraka haraka. Wamekuja na boti maalum. Sasa wanakacha kuwahi kwenye chombo. We. Tumefika jamani. Kimbilia kwenye maji. Kiboti chenyewe cha kishikaji. Ile inaweza kubeba watu wote hao. Hawajawahi kukosea. Nini kinaendelea? Spice man is gone. Huyu mtu ashaondoka, tupiana kwenye boti. Watembee na gap. Ngoma iondoke. Halo. Ha. Sasa babako huko. Shangaa shangaa nyoka anakuja namna hii. Hivi ndivyo anavyokuja spidi na anavyoona rodi. Wai sasa we boya. Akaokota kitabu kile. Hiki ndio alikuwa anakitafuta. Sasa unasubiri kitabu. Unaangalia kitabu. Uangalie ndani ya kitabu kuna nini. Babako alishangaa tu, kitu ni kimvuli tu kwanza anaona. Kimvuli kimeenda juu namna hii. Yep. Ehe, unaenda wapi? Wow. Aha. Ngoma hii hapa. Mheshimiwa kimbia. Halo. I say. Ile ni balaa. Wai sasa kimbia. Nyoka anataka kumfyamba. Anaondoka na kitabu. Kawai kwenye boti haraka haraka. Sasa nyoka akasema nyinyi kusanyeni mahali pamoja ili ni watafune kwa urahisi. Washa boti sasa. Washa boti namna hii. Nyoka akaona isiwe kesi. Kwenye maji hataki kugusa hao hao wakatembea zao. Kitu kabonyea porini. Sasa tutakutana huko mbele kwa mbele.
我对不起你啊！
Sasa tunafanyaje jamani? Mzee Amin nalia tu mwenyewe kama mjinga fulani.
你也别太难受了。
Tunafanyaje? Mbona upset? Nasema sijui kama tumefanikiwa kutoka kweli.
大家都逃出来了，
Ni kweli. Tumefanikiwa ku escape. Tumetoroka kwenye mazingira haya.
会游泳的。
Da, lakini Python anajua kuogelea. Manake ni Python likubwa. Anaweza akaja kwenye maji kweli?
吴教授，你的意思是？
Profesa huu, unamaanisha nini? Kwamba huyu Python anaweza kuogelea na kutufuata huko?
觉得
Nafikiri kitu kama hicho. Inawezekana.
有什么东西让他不敢下水？
Inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa.
行。
Ni nini hicho? Anasema hata sielewi.
可以确定
Lakini kwa jinsi ninavyoona kuna kitu kwenye huu mto.
某种东西怕
Kuna kitu ambacho sio cha kawaida. We mzee, Shishen kifo chake, wewe umepoteza akili nini? Wewe unafikiri nini kinaendelea? Aya, wakati anakwenda injini ikawa nataka kuzima. Jamani, kuna shida gani? Injini nazima hiyo. Baba la baba, ngoma hiyo ti. Sasa wako katikati ya mto. Tunafanyaje? Baba la baba, usiku kaingia.
他们说，所有的东
Wanasema kwamba kila kitu kinatoka katika sehemu ambayo ni original, katika uhalisia wake.
万物皆生，
Mimi maisha yangu yote, binti anahadisia mambo ambayo yanatokana na hii safari yake.
你修
Nimekuwa nikiishi na naamini kwamba kila kitu kitakufa siku moja. Hakuna kitakachobaki kikiwa kizima. Lazima hata gari unaponunua basi siku moja kitakufa. Wao walikuwa kwenye mambo ya experiment, wakifanya uchunguzi wa vitu mbalimbali. Binti anahadisia maisha yake hasa ilivyokuwa. Yeye alikuwa ni profesa, leo yuko katika boti na anawaza yale yaliyotokea dhidi ya maisha yake.
都有生存的本能，
Anasema kuna vitu ambavyo huwa vinaishi na hivi vitu vinaishi,
都有生存的意志。
wanafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wanaishi, hata kama ni kwa namna yoyote ile, lakini lazima wahakikishe kwamba nao wanaishi. The living things, vitu vinavyoishi katika uhalisia wake. Huo ndio ukweli. Sasa wakati haya yote yanatokea, binti anajaribu kutuelezea na aliona kwamba ilikuwa inafanya kazi. Anaambia washa washa tena. Alikuwa kwenye chombo kimoja kikubwa katikati ya bahari. Hasa kitu ilionekana kama ilikuwa inaleta shida, shoti nini ha? Wao wakiwa katika chumba cha experiment ndani ya meli, wakawasiliana na wenzao, jamani, kuna hali ambayo haieleweki.
We have to fix it.
Anasema lazima tutengeneze hiki chombo ili tuweze kusonga mbele, lakini ilionekana kuna kitu kilikuwa kinaijongelea chombo chao. Ilikuwa ni meli kubwa, na kule kulikuwa kuna vyumba vya maabara ambao walikuwa wanafanya experiment ya viumbe mbalimbali wanaoishi msituni, hasa hao wenye damu baridi kama nyoka na viumbe wengine.
Switch it again.
Washa tena.
Fucked up. We need to.
Tunahitaji vocation.
Can you hear me?
Unanisikia? Kawasiliana na wenzao, fanyeni haraka jamani, hasa madaktari wale maprofesa. Mambo yakaonekana yako sawa, kila mmoja akatafuta sehemu yake ya kujificha. Jamani, mnanisikia? Sasa kule upande wa pili nao walikuwa wanajaribu kupata mawasiliano kujua nini kinaendelea. Mungu wangu, ha, ngoma iko hapo baba. Daktari huyo, ehe, hii inakuwaje? Akasikilizia, awe alipitiwa namna hiyo, abebwa juu kwa juu. Yap, hey, kitu inapiga tarumbeta sio poa, likitu la ajabu lina mapembe likoroma namna hiyo. Species yao ma monster. Picha wanaita The Monster 2. Hii ni ya pili kutoka Wakali Kwanza Production. Content Pictures wao ndio wametuandalia picha yetu kali, ikiwa inakuja moja kwa moja kutoka Wakali Kwanza Production ndani ya Tanzania. Bila mashaka yote unaweza kujipatia mamzigo kama yote popote ulipo ndani ya Tanzania kwa kutumia link, au unaweza kutucheki kwenye channel yetu online, andika kule YouTube Kinta Kunte, utapata movie jijo kama hizi. Basi wanasema wale spices walikuwa wametengenezwa, walitengenezwa au walichukua baadhi ya DNA ya wanyama mbalimbali waliokuwa wanapatikana kwenye misitu hii, hasa maeneo ya nchi za majimaji. Maprofesa hawa walifanya kazi yao ipasavyo, wakichukua zile DNA za viumbe mbalimbali na kuzichanganya ili kutengeneza tishu moja ambayo inaweza kawa na mfumo wa kuweza kutengeneza likiumbe ambayo wao wanaona kama itakuwa kwao ni kutengeneza historia. Unajua binadamu hawajawahi kuacha kufanya vitu vya kumchokoza Mungu, na hii ndio sababu Mungu anaamua kupambana na watu wa namna hii. Hii ni Dragon Lake Pub, ni pub moja katika visiwa fulani. Binti anaitwa Nana.
我在哪里？
Wageni wetu wanakaribishwa, jamani, karibuni popote mliko, mnakaribishwa katika kisiwa chetu. Naona kisiwa chetu kilivyo kizuri. Binti yuko na kamera yake, anasema wanaita Dragon Lake.
是在明天
Kwa hiyo mnakaribishwa sana, mtoto anayejisikia kuja hapa basi karibuni sana. Kwa hiyo msije mkapaona kama kuzimu ni sehemu nzuri ambayo kwa kweli mnaweza mkafanya mambo yenu. Kwa hiyo nifuateni mimi. Bye bye. Binti akatoa chaneli yake, watu wote wanaona kwenye mitandao ya kijamii makaribisho yale.
小哥哥，杯 whisky。
Mheshimiwa, unaweza kunipatia glasi ya whisky? Amwekea, haina shida. Ya safi. Binti mwenyewe mafuta.
什么酒都不能喝。
Kaambia hebu acha hii alcohol bana. Vivi, binti anamuita yeye, nao ni Nana. Aha.
依依姐，我已经18了吧？
Unajua mimi bana ni mtu mkubwa sasa hivi, nishafikisha miaka 18.
是谁？
Unajua mimi ni nani kwako?
你是一姐，我是谁？
Wewe si yeye. Akaambia na wewe kwako wewe mimi ni nani? Akaambia wewe ni dadangu.
身为你的，我有责。
Sasa pia ni meneja wako.
现在
Kwa hiyo mimi nitakuangalia kwa kila kitu kinachoendelea hapo.
随便喝酒。
Kama kuna mambo mengine ya ziada basi unatakiwa unielewe. Sawa? Akaambia ni sawa.
Unajua sio kwamba unafanya kazi na mimi tu.
Hello, two whiskey, please.
Hello. Jamani, nipatie whisky mbili tafadhali. Wateja walikuwa wanazidi kuongezeka. Alafu mko gorgeous.
我请你。
Mimi nataka tunywe pamoja. Wanunulia hata vinywaji kama mtahitaji. Nishafikisha miaka 18, kwa hiyo tunaweza tukamaliza mambo tukanywa nini. Si unajua tena si sawa?
要不
Vipi kuhusu?
联系方式？
Unaweza kunipa na namba yako?
你干什么？
朋友，
Wacha tuwe marafiki. Wewe mwache dadangu. Unafanya nini hapa?
你什么事？
Ambaye sikiliza.
人。
Mimi ndo meneja wa hii baa hapa. Wewe ni mdogo wangu.
都给你做了。
Ambaye hata kama ni mdogo wako sasa ashakuwa huyu, cheki mtoto ameshavishavu dodo. Akamwambia kaa mbali na mimi. Niache. Jamaa akaonekana analeta vurugu. Wewe unafanya nini? Unajua tena pombe na ameaga chini.
都有，
Nyie kila siku wewe kazi yako ni kuleta ugomvi kila siku.
凑什么热？
Ambaye lakini mimi si mtu wa kati. Hebu njoo hapa bana. Unajua nini? Wewe unasubutu kunipiga mimi? Jamaa anataka kuleta vurugu. Wewe tulia. Binti amemkula kofi moja. Wewe dogo vipi?
龙潭湖探险
Unatakiwa bana, hii ni Dragon Lake Bar.
这件事儿，
Kwa hiyo kwa swala hili unatakiwa uwe mpole, sawa? Au la sivyo toke hapa. Kwani wewe nani? Mtoe mimi, mimi nimekuja kwa hela yangu. Mimi wewe si ni mfanya biashara na umefungua hapa kwa ajili ya kuuza. Ambaye sikiliza.
礼貌，好好计划明天的分工吧。
Wewe ni mkorofi sana. Ambaye sawa. Mimi kesho bana kuna mahali naenda. Sasa lazima leo ni enjoy. Nakwenda kwenye masuala ya uwindaji.
打猎很近，
Dragon Lake National Reserve.
就像我们
Kamwambia sikiliza, kama ulivyosema,
明天
kuna sehemu ambayo yeye ndio in charge maeneo haya, tunaweza tukaenda kwenye misitu fulani.
你负责，是在骗人吗？我们制
Na kushauri rafiki yangu, nitakushangaza kwa hiki kinachotokea, na hizi ndio shughuli zangu. Kwa hiyo hapo tunaweza tukapata vitu vizuri na vikubwa, katubadilisha maisha yetu. Unafanya hivyo ha? Kaambia wewe toka, toa upumbavu wako. Sasa mzee huwa kama ana pressure hivi. Vipi, uko sawa? Shida ni nini jamani?
没事没事
Uko sawa?
他怎么了？
Niko sawa. Kitu gani kimekupata? Profesa. Da, najisikia kama kimoyo hujakaa sawa.
没事没事，
Ila niko sawa. Hakuna tatizo.
不是，老家伙。
Hana. Wewe mzee, mbona unafanya vitu vya ajabu ajabu?